Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Hao ni mashabiki wa Simba Sports ambapo wamejawa na furaha baada ya matumaini ya zile mbio za kuwania kutinga robo finali ya michuano ya CAF Champions League yakawa yamefufuka baada ya kushika nafasi ya pili katika kundi lao, ambapo kwa sasa Simba Sports wako nafasi ya pili kwa na alama 6, likiongozwa kundi na Raja Casablanca ya Morocco ambao leo pia ameifunga Vipers magoli 3-1. Hivyo Simba anahitaji ushindi mechi ijayo dhidi ya Horoya katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili aweze kufuzu hatua ya robo finali ya michuano hii. Sasa mambo vipi?
Poa, mambo ni aje?
Safi, umepokeaje ushindi?
Ushindi wangu umepokea kwa furaha sana kwa sababu kwanza leo Horoya akapigwa na mimi leo nimeshinda. Maana nimesema nafasi ya pili. Na msubiri Horoya nije nimmalize, nipo mimi juu na kwenda mimi robo finali.
Watani wanasema mmeshinda kwa tabu sana.
Kwa tabu sana lakini pointi 3. Yaani hata tukishinda kwa tabu lakini pointi 3. Sisi tulikuwa pointi.
Kwa namna Simba inavyocheza unadhani na safari ndefu katika michuano hii?
Itasonga mbele sana. Itasonga mbele. Shida yetu cha kwanza tuende robo finali. Afu kwa mbele tunaenda kwa robo kwenye safari.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bado tatu, bado tatu. So basi, nastaki zake.
Hiyo nashinda, sina wasiwasi na Simba na Chama anatokoa sana. Lazima nikanunue jezi nyingine niandike Chama. Chama JR namba 17.
Mfalme wa Vigoma King Faida. Bana furaha wanatunzwa wapiga vigoma King Faida pamoja na wenzake.
Uchukue.
Brother, umepokeaje ushindi?
Simba baba lao. Simba baba lao.
Goli 1-0 kwa Mbinde.
Yala, tunaenda mpaka nusu finali.
Kwa performance
Tunaenda nusu finali sio robo tena. Yaani ni nusu finali sio robo.
Nani amekuvutia leo?
No. Yaani wachezaji wote wa Simba wamenivutia. Sema wachezaji wote wa Simba wamenivutia.
Asante sana.